ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أيها الناس عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأنه قد فاز المتقون، كما قال الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Enyi watu waja wa Allah, jambo la kwanza ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumcha yeye ndiyo msingi wa kuweza kufaulu hapa duniani na akhira, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wanayo wale ambao wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kufaulu. Kwa kila wale ambao wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati wa kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuwa ni wenye kufaulu, kwa sababu kumcha yeye ndiyo msingi ambao utakaowapelekea wao kuweza kufaulu wakati wa kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hilo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ittikhadhu ma yaqi sakhta Allah wa adhabihi bimtithali awamirihi wa ijtinabi nawahi, ni kutekeleza yote ambayo au ni kujifanyia yote ambayo yatakayokukinga wewe kutokana na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na makasiriko yake, kwa kutekeleza yote aliyoyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka yote aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika tafsiri aya hii anasema, na miongoni mwa alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kuwaumbia nyinyi kutokana na nafsi zenu wake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu juu yake, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia baina yenu mapenzi na rahma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika jambo hilo kuna alama nyingi kwa wale ambao wenye kutafakari. Kwa hiyo tunaona katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia kuwa yeye ndiye aliyejalia mapenzi na rahma baina ya mke na mume, na kama vile wanavyoelezea alulama, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na amejalia baina yenu mapenzi na rahma. Wanasema ya kwamba mawadda, mapenzi ni kipindi cha raha, kwamba kila mmoja ni mzima wa afya, furaha tele katika ndoa. Wa rahma na huruma wakati wa matatizo, wakati wa shida mbalimbali, mwenzio labda anaumwa na matatizo mbalimbali, kwa kwamba unamfanyia huruma wewe. Kwa mapenzi ni kipindi cha raha, kadhalika na huruma kipindi cha shida, mwenzio anaumwa au wamekabiliwa na matatizo mbalimbali, mnafanyiana nini? Mnafanyiana huruma baina yenu. Kwa hizi ni miongoni au jambo hili ni miongoni mwa alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ametujalia sisi. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, katika aya nyingine, fankihu ma taba lakum minan nisaa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha katika aya hii kwamba oweni wale ambao muwapendao katika wanawake, kuanzia wawili au watatu au wanne.
Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiogopea kutofanya uadilifu katika kuoa mke zaidi ya mmoja, basi mmoja tu anatosha. Kuona kwamba mimi ni dhaifu katika nafsi yangu kufanya uadilifu, basi mmoja anakutosha. Alafu baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliamrisha jambo hili la ndoa, katika ndoa ameweka haki ambazo inapaswa kwa kila mmoja kumfanyia mwenzie, mume na mke kadhalika. Na haki hizi kama vile wanavyoelezea alulama zinagawanyika katika makundi matatu. Kuna haki ambazo zinashirikiana baina ya mke na mume, na kuna haki ambazo zinahusiana na mume tu dhidi ya mkewe kadhalika, na kuna haki ambazo zinahusiana na mke tu dhidi ya mmewe. Kwa hiyo zinagawanyika katika makundi matatu. Kama muda ukitosheleza, insha Allahu Taala tutaelezea walau kwa haraka haraka, maana zipo nyingi, lakini tutaelezea kadri ya muda utakavyoruhusu. Kwa tutaanza kuelezea haki ambazo ni musharaka, zinashirikiana baina ya wanandoa wote wawili, mke na mume. Kwa sababu hivi sasa kama wanafuatilia maisha ya ndoa kwa mujibu wa vile ambavyo wanaishi watu hivi sasa, ni wanaishi kwa mujibu tu wa mazoea, lakini si kwa mujibu wa sheria. Sasa miongoni mwa haki ambazo zinashirikiana baina ya wanandoa wawili, mke na mume, baada ya kufunga ndoa ni almusharakatu fil ibadat, kushirikiana katika mambo ya ibada, kwamba mume unafanya ibada kadhalika na mkeo anafanya ibada, mume unaswali kadhalika na mkeo anaswali. Lakini katika nukta hii kama utapeleleza katika familia nyingi, kwamba unakutia imma mmoja kati ya ume wawili, kati ya wanandoa wawili anaswali mwingine aswali, imma mume au mke, au wote wasiwe wanaswali kabisa, au wote wakawa wanaswali. Lakini ukifuatilia sehemu nyingi sana unakutia kwamba mmoja kati ya wawili ndo anaswali mwingine aswali. Sasa ni lazima au ni haki yako wewe, imma mke au mume, kumuhimiza mwenzio katika jambo la ibada, kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, nasaidianeni katika mambo mema na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana unamuona mwenzio afanye ibada, basi muhimiza katika kufanya hizo ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, na wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Kwa chanzo cha mwenzio cha kutofanya ibada, imma mkeo au mumeo, alafu haujamsimamia na kumuhimiza katika hilo, kwa wewe utakuwa umemsaidia katika jambo la dhambi, kwa sababu chanzo cha kutotekeleza ibada ni dhambi. Kwa maana na wewe utakuwa umemsaidia katika hilo. Kwa wewe inabidi muhimize kama mume au mke, muhimize, bwana mke wangu kwa nini ufanye ibada, au mume wangu kwa nini ufanye ibada, na hali ya kuwa hili ndio lengo ambalo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuleta hapa duniani, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuumba majini na watu isipokuwa niabudu. Kwa haya mengine ni Allah Subhanahu wa Ta'ala rahma zake ametujalia sisi hivyo, lakini lengo kubwa haswa ambalo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuleta hapa duniani si lingine bali ni kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali hivi vitu vingine ambavyo Allah ametuwekea katika dunia ni sababu ambazo zitatupa wepesi sisi katika kuzifanya hizi ibada. Kwa hiyo kama wewe una mkeo au una mumeo aswali, basi inabidi umbadilishe katika hilo, na kama endapo atakengeuka inabidi umchukulie uamuzi mgumu katika hilo, kwa sababu usikubali kuishi na mtu ambaye amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, rahimallahu rajulan, Allah amrehemu mwanaume ambaye qama min al-laili, amesimama usiku kwa ajili ya kufanya ibada, fasalla, akaswali, wa aiqadha imra'atahu, na akamuamsha mke wake. Fa in abat nadaha fi wajhiha alma, ikiwa atakataa kuamka kwa ajili ya kufanya ibada, basi anamwagilia katika uso wake maji, kwamba ili amuhimize katika jambo hilo. Wa rahima Allahu imra'atan, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu mwanamke ambaye qamat min al-layli, amesimama usiku, fasallat, akaswali, wa aiqadhat zawjaha, na akamuamsha mume wake, wa aiqadhat zawjaha, na amemuamsha mume wake. Fa in aba nadahat fi wajhihi alma, ikiwa atakataa kuamka atamnyunyizia au anamnyunyizia katika uso wake maji, kwamba ili amuhimize katika kuamka kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Hii ni ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea ya qiyamul layl, ibada za usiku. Tuachane na hiyo, turudi katika hizi swala za faradhi ambazo tunaziswali sisi kwa siku mara tano. Nani ambaye ana mkewe au ana mumewe anajua kwamba aswali alafu anamuhimiza katika hilo? Tunakutia hakuna. Kwamba mtu alafu hoja yake nini? Ndo kashapenda. Sasa haya mapenzi sampuli gani? Kwamba usikubali kuishi na mume au na mke ambaye asiyemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wanawake wapo wanaofanya ibada, tafuta. Kuna wanaume wapo wanaofanya ibada, tafuta. Kwamba ukimuona mume wako au mke wako umemuhimiza katika nini? Katika ibada, ataki, kadri unavyomuhimiza ataki, basi huyo hana khairi kwako. Kwa hiyo ni miongoni mwa haki ambazo ni mushtaraka, zinashirikiana baina ya wanandoa wawili kushirikiana katika mambo ya ibada, kwamba ukimuona mwenzio mzembe katika hilo unamuhimiza, imma mkeo au mumeo. Kadhalika miongoni mwa haki ambazo almusharakatu baina zawjaini zinashirikiana baina ya wanandoa wawili ni husnul ishrati zawjiyya, ni kuishi vizuri kindoa, kwamba kuishi vizuri kila mmoja, kwamba wewe mwanaume unaishi vizuri na mkeo, kadhalika na mkeo anaishi vizuri na mmeo, kama vile anavyosema Ash-Shaykh rahimahullah, wa'ashir bima'rufin wasamih man i'tada wadafi' walakin billati hiya ahsanu, kwamba waashir, naishi vizuri na kufanya uadui, kwamba imma mkeo au mumeo amekukosea katika jambo fulani, wewe kuwa ni mwenye kusamehe. Wadafi' walakin billati hiya ahsan, naondoa ubaya kwa uzuri, lakini kwa hali iliyo, wadafi' billati hiya ahsan, naondosha ubaya kwa hali iliyo nzuri. Haina maana kwamba mwenzio akufanyia ubaya alafu na wewe umfanyie ubaya. Ndo wanandoa wa hivi sasa asilimia nyingi ipo hivyo, mume wake au mke wake kwamba amemkosea katika jambo fulani, na yeye anataka amlipizie hivyo hivyo, na wewe umefanya hili na mimi nitakukomesha. Sasa maisha ya ndoa hayataki hivyo, kwamba samehe kila ambaye mwenye kukufanyia ubaya, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema khudhil afwa, samehe, chukua msamaha, kwamba mume wako amekukosea, mume wako au mke wako, unamuita, mnasuluhishana, bwana, mke wangu ulifanya 1 2 3, umekosea, sijapenda, au mume wangu 1 2 3, sijapenda. Maisha ya ndoa ndio yanataka hivyo, lakini haina maana kwamba mwenzio akukosee alafu na wewe unamfanyia vile vile. Sasa itakuwa maisha gani? Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amesema waashiruhunna bil ma'ruf, kwamba naishini na wanawake kwa wema. Kadhalika hawa wanawake inabidi waishi na waume zao kwa wema, na wanaume waishi na wake zao kwa nini? Kwa wema. Kama alivyosema kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar au qala ghaira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la yafraku mu'minun mu'mina, amchukii mu'min wa kiume kumchukia mu'min wa kike. Maana makusudio kwamba mume amchukie mke wake kwa mujibu wa tabia fulani alionayo. In kariha minha khuluqan, ikiwa atachukia kwake yeye tabia fulani, radhiya minha akhar, itamridhisha kwake yeye nyingine. Haina maana kwamba kila tabia ambazo utakazozifanya mkeo au kila tabia ambazo utakazozifanya mmeo zitakuwa wewe hazikuridhishi, bi maana kuna baadhi ambazo zitakuwa zinakuridhisha na nyingine zinafanyaje, zinakuchukiza. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah alipokuwa akisherehesha hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba la yabghadhu almar'ata bughdan tamman, kwamba mwanaume amchukii mwanamke kuchukia kuliko kamili. Bughdan tamman yahmiluhu ala firaqiha, asira ambayo au chuki ambayo itampelekea yeye au inampelekea yeye katika kutengana naye huyo mwanamke. In wajada minha khuluqan yakrahuhu, ikiwa atakuta kwa mkewe tabia ambayo anaichukia, wajada minha khuluqan mardiyan, atakuta kwake yeye tabia ambayo inayomridhisha. Bi an takuna sarisata alkhuluq, Sheikh anasema kama vile kukuta mwanamke ana tabia mbaya, walakinaha adamiyya, lakini ni mwenye dini, wa jamilatun, na ni mzuri, wa afifa, na ni mwenye kujizuia na mambo ya haramu. Kwa kwamba usiwe ni mtu ambaye mwenye kumchukia mkeo au mumeo kwa tabia fulani aliyonayo. Bila shaka kama vile anavyoelezea Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah kwamba ukiwa unaangalia baina ya tabia ambazo zilizo nzuri na tabia zisizo nzuri katika maisha ya ndoa, unakutia kwamba nyingi ni nzuri, basi jalia zile nzuri kufuta zile mbaya.
na kutafuta njia ambayo ya kutengeneza katika jambo hilo. Allahu a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, amma ba'd. Kadhalika miongoni mwa haki ambazo zinashirikiana baina ya wanandoa wawili kati ya mke na mume ni al-ifaf, kujizuia kutokana na kuliendea jambo la haramu. Ima mwanamke anajizuia kuliendea jambo la haram au mwanaume anajizuia kuliendea jambo la haramu, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Qur'an, walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao wanaozihifadhi tupu zao, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, isipokuwa kwamba hizi tupu zao wanazitumia kwa wake zao au kwa wale ambao iliyomilikiwa na mikono yao ya kiume, maana watumwa wale wajakazi. Na hivi sasa zama zetu hakuna utumwa. Kwa illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, hapo hawalaumiwi kwamba ukitumia tupu zao wakizitumia kwa hali hiyo, imma tupu yake akaitumia kwa mkewe au tupu yake akaitumia kwa mumewe au kwa yule ambaye mkono wake wa kuume unammiliki, kwamba mjakazi, mtumwa, kwamba hapo utakuwa si mwenye kulaumiwa na sheria. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameendelea kusema faman ibtagha waraa dhalik faulaika humul adun, yule ambaye atakayepindukia hapo, huyo sasa ndo mwenye kupindukia mipaka ya sheria. Kama mwanaume kwamba unaona labda mkeo mmoja kutosheleza kutokana na vigezo unavyoviona, sheria imekuruhusu ongeza wa pili, ongeza wa tatu, ongeza mpaka wa nne. Sasa kuna jambo ambalo hivi sasa wanandoa wengi lipo, wale ambao wasiokuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapoona labda mme wake au mke wake amridhishi jambo fulani, wenyewe wanasema anatafuta mchepuko. Huyu bwana mchepuko wangu hivi sasa utaishije bila mchepuko? Hii inabidi muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jambo hili amelikataza, amesema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, na wala msiukurubie uzinzi. Anasema msizini, msiukurubie, maana msifanye kila sababu ambayo itawapelekea nyinyi katika uzinzi. Lakini angalia hivi sasa mitandaoni hapo nakuta kabisa mtu yupo mtandaoni anajianika, anaeleza, bwana mimi mume wangu aniridhishi, kwa hiyo lazima nitafute mchepuko. Kwa zama hizi haiwezekani ukaishi pasi na mchepuko. Bana, watu kumuonea haya, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kumeondoka wake kwa waume. Ima mke wake yupo katika kipindi cha maradhi au mume wake amesafiri, kwamba kipindi hicho amesafiri muda wote mimi naweza kumvumilia, ngoja nitafute wa kunisovu kwa muda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika mmoja wenu kufanya tendo la ndoa na mkewe ni sadaka. Masahaba radhiyallahu anhum wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayati ya ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, hivi je mmoja wetu anaendea matamanio yake na anakuwa na ujira? Je, kile chanzo cha mume kukutana na mke wanapata thawabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hivi, araaitum, mnaonaje, law wadaha fi harami, lau hayo matamanio yake akayaweka katika haramu, akana lahu fiha wizrun, je atakuwa na dhambi? Akatafuta mwanamke ambaye hajafunga naye ndoa akazini naye, je atapata dhambi? Jibu linakuja nini? Ndiyo. Wakadhalika idha wadaaha fil halal, na hivyo hivyo matamanio yake akiyapeleka katika halali, maana amemtafuta mkewe, amemtafuta mwanamke, amefunga ndoa ya halali, wakawa wanafanya kile kitendo cha ndoa kwa halali, kana lahu fiha ajrun, atakuwa na ujira. Kwa kila kitendo cha wewe ridhikana na mkeo mmoja ulionayo, kadhalika na wewe mwanamke ridhika na mume mmoja ulionayo. Hata kama kuna udhaifu kiasi fulani, sema sijui huyu aniridhishi kadha na kadha, fanyeni matibabu, kubaliana na hali ilivyo, lakini usipindukie mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nyinyi mpo katika ibada. Kama anavyosema al-Imam an-Nawawi rahimahullah alipokuwa akifasiri hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema al-mubahatu tasiru ta'at binniyati sadiqat, kwamba mambo ya mubaha yanakuwa ni ibada yakiwa kwa nia za kweli. Anasema faljima'u ibada, basi tendo lile la ndoa ambalo analifanya baina ya mke na mume baada ya kufunga ndoa, lile ni ibada. Innawa bihi al-ifaf, ikiwa atajizuia kutoendea uzinzi, bwana mimi naoa huyu mwanamke au mimi naolewa kwa ajili nijizuie na jambo la uzinzi, jambo hilo linakuwa ni nini? Hapo anapata thawabu. Alafu jalia kwamba wewe wenyewe wanaita mchepuko, umechepuka, ndo Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria sasa kwenda kupata maradhi hapo ambayo yasiyopona, labda kama ukimwi.
Umemwacha mke wako ambaye ni mzima, umetafuta kahaba huko, umefanya naye nini, hapo umepata maradhi, hatima yake nini? Kwa hiyo kuna wanawake wana mtindo kama huu na baadhi ya wanaume pia, sababu wote wapo kama hivyo kwa mujibu wa zama hizi. Ukimuuliza nini, hapana, mwanaume wenyewe mimi aniridhishi, au ukimuuliza nini, mwanamke mimi mwenyewe mimi aniridhishi. Kama wewe mwanaume ongeza mwingine mwanamke, sheria imekuruhusu. Na kama wewe mwanamke fanya subira kutokana na ahadi ya mumeo alionayo. Hivyo hivyo muda kuwa nini, mpo katika ibada mnalipwa, inabidi mfanye subira, kwa sababu subira kama vile wanavyoelezea alulama wanaigawa katika makundi matatu. Miongoni mwa hayo makundi matatu, kundi la kwanza ni asabru ala ta'ati llah, kusubiri juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mpo katika ndoa, mpo katika ibada. Kwa hiyo ukimuona mmoja na mapungufu katika jambo fulani ndani huko mnapokutana, mmoja na mapungufu, inabidi mfanye subira kwa sababu mpo katika ibada, lakini isikupelekee kupindukia mipaka. Kutokana yule aniridhishi, ngoja Allah. Isiwe hivyo, kwa sababu nyinyi mpo katika ibada na ibada inahitajia subira. Kila udhia na kero ambayo utakutana nayo katika hilo, fanya subira. Kadhalika, miongoni mwa haki ambazo zinashirikiana baina ya wanandoa wawili, almuhafadhatu ala asrari zawjiyya, kuhifadhi haki za ndoa, kwamba wewe mke au wewe mume unahifadhi siri za ndani za mke wako, sababu hamna atakayejua yanayojiri baina yenu. Huyu ndo anayemuona mwenzie na huyu ndo anayemuona mwenzie. Kama unamuona mwenzio ana dosari fulani, mstiri, kama alivyosema nani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, anasema inna min asharri nnas inda Allahi yawm alqiyamah, hakika katika watu washari zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, manzilatan yawm alqiyama, wenye daraja mbaya au wenye hali mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, arrajul, mwanaume ambaye yufdi ila zawjatihi, kwamba anaeleza siri za mkewe. Yule bwana mke wangu usimuone vile, pale yupo hivi yupo hivi, unaona. Watufdi ilaihi kadhalika, na mwanamke anaeleza siri za mume, thumma yanshuru sirraha, kisha anaeleza siri yake. Yule mwanaume usimuone vile, yule anakaza, ima hapo labda ndo anatafuta wenyewe wanaita kimada, au huyu mwanamke wenyewe anatafuta mchepuko. Yule mwanaume wenyewe usimuone vile, ana mapungufu yule, usimuone kadha na kadha. Wala misamiati yao mimi siinukuu, kwa sababu nyinyi mpo katika jamii mnafahamu, haina haja kuinukuu misamiati ambayo inatumika. Yule sijui ndani upo kadha. Sasa nani haitaki hivyo? Sababu wewe hiyo ni amana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukabidhi. Wewe mke kupata mume ni amana, kadhalika na wewe mume kupata ni amana. Kwa kila mmoja inabidi amstiri mwenzie. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawastiri siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nafasa an mu'minin qurbatan min kurabi yawm al-qiyamah nafasa Allahu anhu man nafasa mu'minan kurban min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyama wa man satara mu'minan, na yule ambaye mwenye kumstiri mu'min satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah atamstiri duniani na akhirah. Mumeo mkeo ana mapungufu fulani ndani, mstiri. Sio unapokutana na marafiki zako, yule mwanaume wangu usimuone vile, inabidi nitafute wa kunikizi, au yule mwanamke usimuone ndani kadha na kadha. La, hiyo ni amana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje? Haya mambo yapo, nyinyi mashahidi katika jamii. Kwa ni amana ulionayo, mstiri mme wako, mstiri mkeo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakustiri. Utakapomfichua na mwenzio, na wewe ipo siku Allah atakuumbua. Ndugu zangu, muda utoshelezi, sababu tumebakisha haki ambazo bado zinashirikiana baina ya wanandoa wawili, kadhalika na haki ambazo zinahusiana na mke na mume, na haki ambazo zinahusikana nazo mwanaume dhidi ya mkewe na mkewe dhidi ya mumewe. Lakini muda utoshelezi, Allah Subhanahu wa Ta'ala kijalia, tukipata fursa tutakuja kumalizia hichi kiporo. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma qallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma sarrif alqulub sarrif qulubana ala dinik. Allahumma aslih lana dunyana allati fiha ma'ishatuna. Allahumma aslih lana akhiratana allati ilayha ma'iduna. Allahumma ij'al alhayata ziyadatan lana min kulli khair waj'al almauta rahatan lana min kulli shar. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.
Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.